Naibu Rais Rigathi Gachagua ametaja kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatambua umuhimu wa kutumia teknolojia katika kutatua changamoto za ukosefu wa ajira baina ya vijana, huku akiongeza kwamba serikali itawekeza katika sekta hiyo pamoja na kuunganisha taifa katika mtandao. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa Ol Borana wa mchakato wa utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi cha teknolojia mjini Nyeri, naibu rais aliongeza kwamba serikali iko makini kuboresha sekta ya teknohama na uvumbuzi, maana ulimwengu unahamia mfumo wa dijitali na uchumi wa teknolojia.
This is one of the most advanced semiconductor manufacturing system designed in Africa. It is a demonstration that we have the potential of leading the continent in all aspects of technology in driving sustainable development towards the Kenya we want and the Africa we want, where nobody is left behind.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kwamba teknolojia na uvumbuzi ni moja ya nguzo katika utawala wa serikali ya Rais William Ruto, huku akiwahimiza vijana kulainisha uvumbuzi wao na teknolojia.
In our pillars of catapulting the country to the next level of development, the Kenya Kwanza administration has identified science and technology as the conveyor belt to delivering our promise. Demand-led innovation in manufacturing is at the heart of the Ruto administration. That is why today it is important as we launch a system that responds to the demands of the market. And indeed, the semiconductor sector is one of the most crucial components of the digital industry.
Gachagua pia ametaja kwamba mchakato wa utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki hivyo katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi ni dhihirisho kwamba taifa la Kenya lina uwezo wa kuendesha maendeleo endelevu, huku akitaja ili taifa liafikie ruwaza mwaka 2030 ni lazima pawe na ushirikiano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi.
It is a testament that if we need to achieve our Vision 2030 and sustainable development as guided by Agenda 2030 of the United Nations, partnership is a must. I'm particularly excited that STL settled on Dedan Kimathi University of Technology, focused on solution-driven innovations.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na mawaziri Ezekiel Machogu wa elimu na Eliud Owalo wa teknolojia, habari na mawasiliano, makamu chansela wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na viongozi wengine kutoka kaunti ya Nyeri wakiwemo wabunge.
We therefore thank you very much, Your Excellency.
Baada ya hapo, naibu rais alisimamia shughuli ya uzinduzi wa mtandao wa Wi-Fi katika soko la Nyeri mjini.
Na tunataka kusema tumeshukuru sana huu mradi wa serikali wa free Wi-Fi kwa wafanyabiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2NK na wale watu wako katika hii stage ya chini wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote. Ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara.
Naibu rais alitaja kwamba mpango huu utaimarisha biashara mtandaoni, akiongeza kwamba serikali ina mpango wa kuzindua mtandao wa Wi-Fi kila sehemu nchini. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.
In